Vikao vya kamati maalum inayochunguza mauaji ya wanawake imekuwa maeneo ya Meru ambapo wanachama walikutana na wafanyikazi wa mashamba ya maua. Kwenye vikao hivyo, mwenyekiti wa kamati hii iliyobuniwa na Rais William Ruto kuchunguza mauaji ya wanawake na dhuluma za kijinsia, Nancy Barasa, amewataka wafanyikazi hao kuripoti kesi zozote za dhuluma, kama anavyotuarifu Sharon Nkonge.
Kwenye kikao kilichofanyika katika shamba la Kisima mjini Meru, wafanyikazi wanaohudumu kwenye mashamba ya maua walijumuika kufuatilia na kuchangia vikao hivi vinavyochunguza ongezeko la mauaji na dhuluma za jinsia eneo hilo. Waliochangia wakizungumzia vizingiti vya tamaduni ambavyo mara nyingi vinaathiri kuripoti kwa visa vya dhuluma.
The first thing that farms are having to do is obviously establish a reporting mechanism where people can feel that they will not necessarily be singled out when they report GBV incidents. And it's very important as well that they know that that information will remain confidential.
Watu wengi hawana ile confidence ya kukuja kuiongelea ukiangalia, so we know the issues may be happening, lakini sasa ile tusema watu kuweza kutoka na kuongelea bado.
Waajiri waliokuwepo wakielezea haja ya mikakati zaidi kuweka mbinu za kuripoti dhuluma katika maeneo ya kazi kwenye viwanda vya maua.
At the workplaces in the industry, we have what you call the gender committees, which actually bring out these issues and are able to report. Of course, you won't say that it doesn't happen. Definitely it happens, and there must be a reason why this task force was actually formed, just to look at that, and particularly on the area of femicide. But I wouldn't say it happens at the workplaces. But this particular one of gender-based violence, it does happen. But most of the time, most employees may not report because sometimes it happens at home.
Mwenyekiti wa kamati hiyo maalum Nancy Barasa akisema tamaduni na sera ya mikakati kwenye maeneo ya kazi ni baadhi ya masuala yanayoangaziwa.
We are to look at the institutional structures, the legal framework, the policy framework. Are they working or there is a gap? We are to look at the family structure. And as we all know, family is very, very fundamental in holding the society in place. Has anything or something gone wrong? So we are to look at that. We are to look at culture, because culture, and even as we've been going around, culture is coming out as a very, very strong contributor to gender-based violence, including femicide.
Wafanyikazi kote nchini haswa wanaofanya kazi katika mashamba ya maua wametakiwa kujitokeza na kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea nyumbani na pia kazini ili kukomesha swala hilo. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.